Naam, karibu mtazamaji, ikiwa leo ni siku ya Kinaganaga, siku ambayo ni siku yangu mie na wewe mtazamaji na Hassan Mugambi ambaye tuko naye studioni kila siku ya Ijumaa. Kwa leo atakuwa katika maeneo ya Marsabit, baadaye atakuwa anachangia kwa njia moja au nyingine. Kumbukeni kwamba kila wakati wa kampeni vijana huwa ndio nguzo muhimu ambao kila mrengo wa kisiasa unasema vijana, huu ndio wakati wenu, vijana lazima mjishirikishe. Na serikali iliyo madarakani imekuwa na viongozi ambao ni vijana na pia wapo manaibu waziri ambao ni vijana. Na upande wangu wa kulia nimkaribishe Nadia Ahmed Abdalla, karibu sana katika studio zetu za Sema 2022, ambaye anatoka katika Wizara ya ICT, Ubunifu na Masuala ya Vijana.
Asante.
Kando yake ni ndugu yetu Zack Kinuthia ambaye alikuwa waziri, naibu waziri kumradhi, katika Wizara ya Michezo. Asante sana ndugu yangu katika muda wako hapa leo ndani ya Sema 22. Na hapa kando ni sura ambayo si ngeni, lakini leo yuko katika majukumu tofauti. David Osiani ambaye ni naibu waziri katika Wizara ya Maendeleo ya Viwanda na Biashara. Na kabla tuzungumze kuhusu swali letu katika siku ya leo, nitaanza na kwako wewe Nadia, kwa kifupi tu kwamba ile siku ambayo ulipata ile simu ya kwamba wewe watakana ukachukua wadhifa kama huo, ilikuwaje kwako?
Naam.
Ulikuwa na matarajio ama ilikuwa ni simu ya kushtukiza?
Asante sana Rashid. Ilikuwa ni simu ya kushtukia sana. Manake mimi sikutarajia kama nitapigiwa simu niambiwe kwa rais wetu ameniteua mimi katika kiongozi hichi kikubwa. Kwa hivyo nilikuwa yani mwenye na mambo yangu mtaani tu na nikapata hiyo simu. Kwa hivyo nilishtuka, nilipigwa na butwaa sana.
Naam, na je, ulikuwa na hofu kwa sababu ya uzito wa jukumu lililopewa, ama ulikuwa na ile imani kwamba mimi kama kijana hapa nitafaulu?
Yeah. Yeah. Nilikuwa na hofu kiasi, manake sijaona watu wengi ambao watoka pwani ambao wako kwenye position kama hizi. Kwa hivyo nilikuwa naogopa kwanza, nasema sijui vipi nitakavyofanya, lakini nilipokwenda nika sworn in, nikapata ile motisha, nikasema kuwa mimi ni kijana na nitafanya liwe liwalo niweze kuongoza vizuri.
Naam. Sema utazungumza mengi kwa kirefu. Zack, kwako wewe ilikuwaje? Ilikuwa kwa unatarajia?
Swali hilo Rashid, nafikiri ni muhimu, maanake vijana wengi ambao ni rika yetu wanaamini, na ukiwauliza wataamini ya kwamba tulipangiwa, ya kwamba kuna yule mtu serikalini alisema dada yangu achaguliwe. Kuna yule mtu aliye serikalini kule juu sana ambaye alisema Zack achaguliwe, na vile vile Daudi rafiki yangu. Lakini kwa ukweli, na mimi sitaongea ya mtu mwingine, mimi kama Zack Kinuthia nilipopigiwa simu nilikuwa nimelala na mtu mwingine, sitasema hapa, ambaye aliniuliza tu jina na akaniuliza nambari ya kitambulisho na akaniambia nitumie sasa vile jina. Na huyo ndugu yangu tulikuwa tunafanya na yeye kitu ingine, kwa hivyo nilifikiri ni kitu kingine tulikuwa tunafanya na yeye kameiva, na nikarudi kulala. Ndugu yangu nikachukua gari nikapiga gari moto, nilikuwa naenda kwa TV pale Gigiri, nikasikia Rais Kenyatta atatangaza, ako na tangazo atakalofanya saa 5. Sasa mimi nilikuwa nataka nisikie vile atafanyia kilimo kule Mount Kenya. Nilikuwa na matumaini mengi vile rais atasema. Alikuwa amekaa sana pwani. Mnakumbuka kuna siku rais alikaa pwani kutoka Novemba hadi mwezi wa pili.
Akasherehekea mwaka mpya na akaendelea.
Yes, na akaendelea. Sasa tulikuwa na hofu sana ya kwamba maisha ya wananchi ilikuwa ngumu siku hizo, wananchi wa Mount Kenya walikuwa wanalia sana kuna haya. Sasa tulikuwa tunangoja tuone vile alifanya, na kweli alifanya mambo mengi sana ya kilimo. Sasa akikuja kumaliza akasema, na nimeamua kama rais nitaongeza vijana katika nyadhifa za juu sana katika serikali yangu. Ilikuwa inakuja vile watu walipiga kelele sana ati wazee wanateuliwa sana, vijana walikuwa na kelele. Mimi pia nikasema ala, wacha nione basi rais ameamua ataweka vijana kwa serikali, wacha niwaone wale vijana, nitashukuru sana, at least kelele ikwishe. So mimi niseme sikuwa na matarajio hata kidogo, na sikuwa na mpango hata wowote, na sikuwa nimeambiwa na mtu hata yeyote.
Kwa hiyo ile dhana ya kwamba lazima mtu awe na godfather ndio aweze kupata nafasi kama hiyo, unaizungumzaje? Maana kuna vijana wakiona Nadia, akimuona Zack, akimuona leo anajua hawa.
Unajua kwa hii TV, hii television ndio kubwa Kenya mzima, na nikidanganya hapa nitakuwa nakosea Mwenyezi Mungu na wananchi. Ukweli wa mambo ni kuwa watu wengi kule nje wanafikiri dada mrembo kama yeye lazima kuna mwanaume aliyemleta serikali, kijana kama mimi lazima kuna mtu either ni Mkikuyu, na wengine walisema mimi ni rafiki ya rais, wengine wakasema lazima kuna Mjaluo mkubwa ambaye alisema Daudi ele. Haya mambo yote ni mambo ya kiupuzi, na niseme ni mawazo duni zaidi, kwa sababu Mimi sikuwa na kibaraka chochote na sikuwa na yule mnaita godfather yeyote. Mimi nilipigiwa simu saa 5 nikatangazwa, siku iliyofuata nikaitwa nikaapishwe. Na nilipigwa na butwa, vile umemuuliza dada yangu, nilipigwa na butwa.
Semi kitu.
Nilijiuliza, wito huu ni wito mkubwa. Je, nitautekeleza kivipi ili kwamba vijana wengine waangalie na waseme kweli sisi kama vijana tumewakilishwa katika nyadhifa hizi za uongozi vikamilifu. Manake hapo awali kuna vijana ambao walitangulia, kuna vijana wengi katika bunge wapi, na watu walikuwa wanasema vijana hawa wanapewa uongozi lakini hawatekelezi wajibu wao kwa njia ambayo inaweza kuleta matumaini kwa vijana wengine. Kupewa nafasi na Rais Uhuru Kenyatta, na tunamshukuru. Lengo letu kubwa ilikuwa, langu haswa, ni kujaribu kutekeleza wajibu huo kwa njia ambayo wale wengine watakaotoka nyuma, vijana wengine watakaopatikana kwa hiyo space kama mimi, wataweza kuinuliwa, kuitwa na kupewa nafasi vile vile, wakisema kwamba tulipomjaribu huyu kijana alifanya kazi yake vizuri na akakuwa kielelezo bora. Kwa hivyo ilikuwa imeshtua sana, sikutarajia, hata sikutarajia,
Na kwa kitu kwamba unafuatilia ama ni taarifa tu ilikuja ama kuna
sikufuatilia. Mimi hata nilikuwa niko katika opposition bana, unakumbuka?
semi.
Kwa hivyo sikuona, na ujue kwamba labda ni mimi tu ndiye niliyetoka katika upinzani nikaingia serikalini.
Naam, kabla tuzungumze kutenda kazi wenu, nafikiri katika majibu yenu mmeniletea hoja moja ambayo nikiacha star, labda mtazamaji atasema Rashid hapo kidogo hakutendea haki.
Naam.
Kwa kuna watu wanafikiria kwamba haya mambo yanafuatiliwa kama ni ombi mtu unawasilisha kwamba ningependa kupata hiki na hiki alafu baadaye, lakini mnavyozungumza nyinyi ni kwamba jitihada zenu za mashinani na shughuli mnazozifanya ndio zilizowapeleka pale, wala si kwamba alikuwa kuna kazi umeiomba na kadhalika. Hivyo ndio unamaanisha Nadia?
Mi ndo namaanisha hivyo. Manake mimi nilikuwa, mi natoka Mvita, natoka Old Town kunaitwa Kuze. Mimi lengo langu nilikuwa nataka kujaribu kuwafundisha wasichana waweze kuzungumza zaidi, waweze kujitokeza. Kwa nini? Kwa ajili huko mtaani kwetu kulikuwa na wanawake wengi ambao wanapigwa katika ndoa zao, kuna wanawake wengi wananajisiwa na kuna wanawake wengi ambao wanataka kujitokeza, wamesoma lakini hawajitokezi. Kwa hivyo mimi nikasema vile niko na kipawa cha kuzungumza, nitafanya vitu viwili. Nikaanzisha school ambayo ilikuwa nasomesha wasichana bure pale Swahili Pot, na kisha nikafungua Instagram page ambao nitaeka video zangu. Kwa hivyo mimi nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa nazungumza, tunaeka videos online, nasema wanawake lazima wafanye hivi. Na mimi lengo langu moja nilikuwa niangalie vipi naweza kuamplify watu wa pwani. Kama vile unavyojua historically, watu wa pwani have always been opposition. And that's because walikuwa hawasikika ambayo wao wako part of the government. Kwa hivyo mimi nikasema badala ya sisi kukaa kucomplain, wacha mimi nifanye kitu ambacho itakuwa different. Sasa nilipokuwa nafanya mambo yangu ya YouTube, ya Instagram, opportunity nyingine ikafunguka, Miss President. Nika apply. Na lengo langu la kuapply again nilisema nataka kuonekana, nijulikane kama kuna mwanamke na msichana kama mimi pwani ambaye najua kusoma, najua kuzungumza na nawasaidia wasichana. Kwa hivyo ukiangalia ninavyosema na mikakati yangu, mimi lengo langu lilikuwa ni tu kufundisha watu na kujaribu kuvunja ile stereotype ambayo iko huko pwani. Lakini kitu kimoja kika lead to another, na nasema mtandao ni kitu muhimu sana. Vijana huwa sana wasema, oh, labda sijui umpeleka jina lako wapi. Sikupeleka. Mimi tu nilitumia mtandao in a very very big way, na nika make sure kila nikifanya kitu na tag watu ambao wako na voice. Kwa hivyo kitu kimoja
Kwa ni kama kwa ushauri wako, manake upo katika Wizara ya ICT, ubunifu na masuala ya vijana, unawaambia vijana kwamba hata huu mtandao ambao tunapiga picha kujiweka tuko watu wenyewe tumetulia tumefanya nini, mnaweza kutumia kwa njia tofauti na pia kwa kutimizia malengo yako.
kabisa. Na huwa nawaambia vijana, hichi ni kitu chengine. Hata kama mimi natoka pwani na siku zile ilikuwa ni mambo ni ODM na nini, lakini nilikuwa naambia vijana usiwahi kutumia mtandao kutukana rais ama kutukana mtu yoyote ambayo yuko katika kile kipawa cha power. Manake mtandao, na mimi niko kwa ICT, mtandao ni kitu muhimu sana. Ukipost kitu leo, miaka 20 inshallah yakija, bado hicho kitu kitaonekana. Kwa hivyo
Seme kitu. Na ni swala zuri kumaanisha kwamba ni changamoto kwa vijana ambao wana malengo, wana ndoto za sio tu kutumikia serikali mahali popote pale. Lazima jitihada zako pia zikuuze mbali na kisomo ambacho uko nacho. Endelea kufanya mambo katika jamii. Lakini sasa kuna hoja inajitokeza hapa. Vijana wakawa wengi na umezungumzia Zack, baada ya vijana walipiga makelele, rais akasikia kilio cha vijana akasema tuchukueni kina Nadia, kina Zack, kina David Osiani, Daktari Mercy Mwangangi mtarajia afike. Lakini mnadhani kwamba nyinyi mmekuwa mmewatendea haki vijana baada ya kilio chao na nyinyi mkapewa nafasi, ama mna kwa mtazamo fulani labda mmefeli kwa njia moja,
No, bila shaka ndugu yangu, bila shaka kuna matarajio na kuna what to say there are expectations and realities. Kuna matarajio na kuna na kwa
na kuna uhalisia wa mambo, uhalisia wa mambo.
basi ujue Kiswahili kikinilemea naongea Kikuyu. Mimi vile naomba msamaha, Daudi anajua Kiswahili kikinilemea nitaongea Kikuyu.
Hamna tatizo, bora tu
Lakini hayo mambo ni kweli ya kwamba tulipewa viti. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana katika uongozi dunia nzima ni uwakilishaji. Vijana waliwakilishwa katika serikali. Wale watu walikuwa ndani ya serikali kutoka nyadhifa zote na nyanja zote katika uongozi wa Kenya, vijana wakawakaribia kusema sauti ya vijana imefika kwa meza. Kwa hivyo kwa huo mtazamo ya kuwa sura ya vijana na sauti ya vijana imefika kwa meza ya uongozi, pahali ambapo decisions zinafanywa, hapo vijana wamepata 100, 100% uwakilishaji. La pili ni performance. Sasa hiyo pia tu ataniambia na Kiswahili ni kusemaje?
tenda kazi wenyewe.
Utenda kazi wenyewe sasa, kutenda kazi, sisi tulienda katika wizara tofauti tofauti. Na kama mimi nilipomaliza, nilipojiuzulu mwezi uliopita, nilikuwa wizara ya michezo na utamaduni. Lakini nilianza mwaka mzima wizara ya elimu. Wizara ya elimu kuna yale mambo mengi sana yaliyotendeka, mengi sana ambayo nisingekuwa pale kama kijana. Sauti ya vijana na shida zile tunazopitia na yale tunayotarajia yanaweza fanyika katika elimu ya tusaidie hayangefika. Ndugu yangu Rashid, na pengine leo ama siku nyingine tutayasema, vijana wengi wale ambao wanapotelea katika mashinani wanapotelea kwa sababu hata kama wana degrees hawana kazi. Kwa hivyo suluhu gani itakayoondoa vijana katika hali ya kujihurumia na kujichukia, hata kama wamesoma, kuwaweka katika njia ya kuwapatia pesa za kila siku mfukoni? Tukasema hebu tuunde viwanda za kuwaonyesha vijana kazi za mikono. Tukatengeneza nchi mzima skills, tukafungua technical colleges, tukafungua polytechnics na tukawaambia vijana, Rais Kenyatta kupitia mfumo tulioutengeneza anawalipia vijana yeyote anayeenda zile shule unalipiwa 75% na asilimia 25 inayobaki unapewa pesa za CDF na unapewa pesa za basari kule mashinani. Vijana wetu wakaanza kupata course. Kwa hivyo ukiniuliza kama tuliwakilisha vilivyo, nitakujibu mimi kama kijana aliyekuwa Wizara ya Elimu. Leo hii katika historia ya Kenya tumeona vijana ambao wameitwa shule, vyuo vikuu wakisema asanteni lakini siji, mimi naenda technical kufanya course.
Kwa
Na mumeyaona Kenya mzima imeona vijana wakiamua badala mimi kuenda university, mimi naenda kufanya technical course. Na hivyo ndivyo tunataka kuwaomba vijana katika hapa siasa 2022 tupate nipe Kiswahili ndugu yangu, skills. Utatafuta hiyo like, ujuzi, tupate ujuzi wa kutumia mikono
Ujuzi.
unajua nashangaza unaposema alafu
yetu. Nafikiri wewe unaona kama sema pesa, sisemi pesa, nafanya hivi.
shindwa vinaingilianaje ujuzi na vidole.
Kwa hivyo kama vijana wetu wanaweza wakaitikia kufanya zile courses za mikono, wale wako kule mashinani, mimi sina shaka vijana wetu watapata la kufanya. La mwisho nikisema, maana yake ni waziri wa viwanda, nitasema hivi: ukichukua vijana 10 uweke kulia na uchukue wengine 10 uweke kushoto, hawa wa kulia wawe ni wale wako na degree za university na wale wako kushoto ni wale wako na courses za mikono. Ninauliza wananchi ninapoingiana na wao leo hii ninapotafuta kiti cha siasa, ni wagani ambao hawako kazi sana? Na ninakwambia sauti moja, wanasema wale wako na degree hawana kazi, wale wako na courses za mikono wanapata. Kwa hivyo nikikujibu, tuliwakilisha. Mimi kama kijana, Daudi atasema na dada yangu Abdalla atasema, mimi niliwakilisha vijana na sauti na utendakazi Na wao wenyewe wataamua. Na pia nililipa vijana board teacher, walimu wa board walilipwa wakati niliokuwa kwa serikali ministry, walilipwa bila kufanya kazi wakati corona ilivunja familia na ikavunja maisha ya vijana. Kwa hivyo wale vijana walilipwa bila kulipa, kile hawakufanya, hawakuniletea fungu la 10. Shida tu.
Shukran sana. Anasema Zack kuna mengi ameyafanya, lakini unajua kitu ambacho kinanifurahisha ni kwamba mkiangalia jinsi ambavyo rais na serikali yake waliwachagua, na nazungumza wizara zote, alileta vijana katika zile wizara muhimu sana ambazo ndio kama ndio tegemezi kwa vijana wengi katika kutimiza malengo yao. Kama wizara yako leo ukikaa hapo, unadhani kwamba umetendea kazi wajibu uliokabidhiwa na kuna kitu ambacho kijana anajivunia mahali pengine kwa David Osiany kukabidhiwa unaibu waziri katika wizara hiyo?
No. No. Shukran Rashid. Kwanza, uteuzi wetu ulikuwa wa maana gani? Uteuzi wetu kama vijana ulikuwa ni kwa sababu tulitaka kupanua sehemu ya vijana katika masuala ya sera, ili kwamba vijana wangeweza kuja, na wakati watu wanaongea maneno ya sera na sera zinapoundwa, nasi tulete sauti ya vijana, kuinua sauti ya vijana toka nchi kote. Sasa Nadia atainua sauti za vijana kutoka Pwani, Zaka atainua sauti za vijana kutoka Murang'a ama Central, mimi niinue sauti za vijana kutoka Magharibi, Mercy Mwangangi ainue sauti za vijana kutoka wapi, Ann Nyaga ainue sauti za vijana, Maureen Mbaka. Na kazi yetu kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanapotengeza sera hizi ziwe zinatengezwa tukiwa sisi tumechangia pakubwa mno. Ni kweli kwamba mimi nilikabidhiwa, na nashukuru Rais, wizara moja ambayo ni nguzo kuu, haswa tukiongea kuhusu maneno ya ajenda nne kubwa za Rais Uhuru Kenyatta. Lakini pale tulipokwenda tuliangalia mambo, niliangalia mambo yalivyokuwa yanaendelea. Ni mambo yepi yaliyokuwa yanatekelezwa na wizara yangu ambayo vijana wangejivunia ama wangepata nafasi. Nikapata ni mambo kabambe mingi mno. Lakini yangu sasa ikawa ni kutilia mkazo. Je, tumewafundisha na kuhamasisha vijana vilivyo kuhusu mambo haya yote ambayo tunayatenda? Tunasema kwamba Kenya Bureau of Standards, shirika la ukaguaji wa bidhaa, imetengeza na kupatia sehemu kubwa sana vijana wanapotafuta ile inaitwa standardization mark, na wakarudisha bei kwa 70% ili kwamba vijana wapate kujishughulisha na kutengeza bidhaa ambazo zitakubalika nchini kote na hata nje ya nchi yetu. Haikuwepo. Nikauliza, je, kuna sera ambayo inaweza kupatia direction jinsi tuna support vijana? Kwa sababu mimi ninasimamia wajasiriamali, entrepreneurs, na wale walio kwa kiwango cha chini na katikati, middle and small enterprises, wameajiri kazi 90% of our labor force. 90% ya watu wote wanaofanya kazi nchini Kenya wako katika sekta ya ujasiriamali. Lakini hatukuwa na hata sera ambayo inaongoza sekta hiyo kiasi cha kwamba tutasema watu wanalia, sisi tungependa kutekeleza hii, kujaribu kutengeneza bidhaa hiki, bidhaa hii na ile, lakini pesa iko wapi? Tukafanya kazi pamoja, tukatengeza sera mara ya kwanza nchini tangu tupate uhuru. Tuko na Micro and Small Enterprise Policy, sera inayo lengo ya kuhakikisha kwamba tumesema tuko na viwanda 17 ama kampuni 17 zinazoshughulikia maneno katika wizara yangu ya biashara, viwanda na ujasiriamali. Ulipoenda katika Special Economic Zone, je, ni nini? Je, ni vipi vijana wanaweza kusaidika? Na kila mmoja yao, iwe ni Kenya Bureau of Standards, Export Processing Zone, imehakikisha kwamba zimetengeza sera tofauti na zile ambazo zipo kule ili itarget vijana specifically. Sio hiyo tu. Nilipoitwa kufanya kazi, nilianzisha kitu kinaitwa Biashara Tuesday, kuhamasisha watu wote, kuwaelezea kwamba katika wizara yangu maneno haya ndiyo tunayafanya, na nikawa ninaita CEOs Waje katika Biashara Tuesday waongee. Hebu keti hapa wewe kama unasimamia Kenya Export Promotion and Branding Agency. Elezea wasikilizaji wetu leo hii ni mambo yepi mnayoyafanya kuhakikisha kwamba yule ambaye anakuza labda tuseme ni kitunguu kule Limuru anaweza kuexport bidhaa zake.
Kwa ufupi, unakiri kwamba mliyafanya mengi sana ambayo yamefungua mwamko mpya kwa vijana.
Mimi nitakuambia na nitaahidi, na ninajua kwamba tunaposema hivi labda hata mtandaoni kuna wale watakuja na kusema kweli huyu amekuwa mtendakazi hodari tena shupavu, sijawaangusha.
Hujawaangusha na tutazungumza kwa kirefu, bado tuko nao studioni na nafikiri kuna swala nataka mlifikirie tukija tukirudi.
Naam. Naam.
Ni kwamba wakati mwingine unapokuwa nje na Nadia, ukiwa nje ulikuwa unasema kwamba nikiingia nikipata nafasi, kila mtu ana ndoto za kimaisha. Nikipata nafasi kampuni nitafanya hivi na hivi, ama nikipata nafasi hata kama labda hukuwa na ndoto ya serikali, ilikuwa na ndoto ya mahali fulani. Lakini ukifika pale mahali unaona kwamba sio rahisi. Unaona kwamba umefika alafu nadhani kwamba nilivyofikiria kumbe sio rahisi. Ushawahi kukaa ukaona kwamba sio rahisi? Tutakuja tuzungumze baada ya muda usio kwa mrefu, lakini sasa tuelekee moja kwa moja na Crispin Otieno.